Guys, welcome back again. It's me Kawi. Na kama huja subscribe basi mpenzi mbunge na kuomba usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi, who am I going to gossip about today? I'm going to gossip about Sarah wa Harmonize, Sarah TZ. So, actually nilikuwa nangoja hiyo interview yake nisikize, lakini sijaisikiza. I'm still going to nitaisikiza na nikisikiza I'll be back on her again. Lakini nilikuwa nishampangia. So, let me talk about her. Mi nashangaa. Sarah amekuja na hizi vitu zote za DNA, wame break up, anaongea vibaya kuhusu Harmonize. Harmonize ame move on, ametuonyesha Kajala, amejiachia, ametuonyesha venye amejiachia, venye he doesn't care. Lakini ukiangalia huyu mwenye ametendwa, Sarah ndiye ametendwa, eh? Eh? Lakini haeleweki ametendwa kivipi, because ukiangalia kwenye profile yake ya Instagram picha za Harmonize zimejaa. And in fact ukipress profile yake, the link yenye iko kwa profile ya Sarah inakupeleka kwenye YouTube ya Harmonize. So I don't even understand. Yaani simuelewi kabisa. Na kama hiyo link haipo basi ameitoa sasa hivi. Maanake mimi the last time nimebonyeza hiyo link ilinipeleka kwenye YouTube ya Harmonize. And then Sarah yuko hapa anatuchukulia mabwege mabwege mabwege. It's either it's her who wants Harmonize or she's telling lies. Eh? Simuelewi. Atakuwa anatuambia mambo ya urongo ama yeye mwenyewe bado hanamtaka Harmonize, because picha zake na Harmonize hajafuta, macaption ya love zote ziko hapa. Eh? Asituchukulie ovyo huyu mwanamke, huyu mzungu, asituchukulie ovyo ovyo huyu Muitaliano. Ah ah. Either yeye anamtaka Harmonize, haja move on, ama hatuelewi. Anatupa tu matango pori hapana, tuona si wajinga. Eh? Eti kule kujitapa sijui nime move on sijui nini, anaandika mi caption yake hapo like somebody who is over it. No, you are not over it. Ungekuwa you are over it, ungekuwa na mapicha ya makonde kwenye profile yako all over. And to make matters worse, hata link yenye uko nayo kwa profile yako inatuma watu kwenye YouTube ya Harmonize, alafu unakuja unatuambia hapa nini? Itakuwa wewe ndio huja move on. Eh? Manake inasemekana wewe Harmonize mwenyewe alikupa DNA za urongo. Eh? Ndo akuchume, ndio akuchune pesa. Eh? DNA zilikuwa za ukweli. Eh? Manake hakuna mtu na akili zake anaweza akang'ang'ania mtoto ambaye sio wa kwake. Kama DNA imesema mtoto sio wa kwake, haezi, hakuna venye anaweza ng'ang'ania. So kama DNA sio ya kwake, hakuna venye anaweza endelea kung'ang'ania. So that means mtoto ni wa kwake. Eh? Kama venye wamesema alikudanganya, hizo DNA zilikuwa za urongo, itakuwa ni ukweli. Itakuwa wewe Sarah, wewe huja move on dada. Maanake sio kwa hizo picha zote ziko kwenye profile yako, na unatuona sisi mabwege tu, unaweza ukatuchezea venye unajisikia. Well, please just give us a rest, eh? Na hiyo DNA kama ningekuwa mimi ni wewe ningeifuta tu kwenye profile yako. It's funny, na, funny, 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 funny the way all those things bado uko nazo kwa profile. I don't even understand. Eh? Ndio nilikuwa najiuliza, is it kiki wanatuchezea akili wote both Harmonize na yeye, because I really don't understand. Wewe nikawa ni mchezo fulani hivi, lakini huu mchezo umechukua miezi mingi sana. Should come to an end. Kama ni mchezo, kama ni game, yani ime take so long. This should come to an end. Eh? Maanake ukiingia kwenye profile ya Sarah, it's all over Harmonize. Eh? I don't understand. Alafu Harmonize huku anajiachia yeye na Kajala like nobody's business. Anyway guys, nilikuwa tu nataka niseme hivyo. So kama huja subscribe na kuomba subscribe, na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. Na usisahau kucomment, kulike, pia kushare. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwa herini.